Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Maria Stone alipata taarifa za kushtua katika maisha yake. Anadai kwamba ilikuwa ni mume wake kutaka kumwoa mke mwingine pasipo yeye kuwa na taarifa. Alitoka nyumbani kwake haraka sana kuelekea kanisani ambapo mume wake alitarajia kufunga ndoa. Mtazamaji wa Global TV, unaweza sema ni filamu iliyorekodiwa kwa minajili ya kutoa funzo fulani. La hasha, hili tukio halisi kabisa ambalo Global TV imelifuatilia hatua kwa hatua. Mchungaji wa kanisa la Gospel Revival Assemblies of God lililopo Mlandizi aitwaye Julius Andrew, mkazi wa huko huko Mlandizi, alitaka kumwoa mke mwingine kwa siri sana. Shughuli ya ndoa hiyo iliyotibuliwa na Maria huyu unayemwona pichani ilikuwa ifungwe katika kanisa la Gospel Revival Assemblies of God, Mbagala Kuu, tawi la Vianzi, Vikindu, wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Lakini kwa ratiba iliyonyakwa na Maria ilionyesha kuwa ndoa hiyo ilikuwa ifungwe katika kanisa hilo tawi lake la Mbagala Kuu, lakini baadaye mchungaji baada ya kucheza na machale akaamua kubadili kanisa. Haya sasa, wakati Maria anaelekea eneo la tukio akiwa njiani, mtazamaji, upande wa pili huko napo mambo yameiva kweli kweli. Na huyu ndio bibi harusi mpya mchungaji Julius Andrew akiwasili katika kanisa tayari kwa ndoa. Na huyu ndio mchungaji ambaye kwa mujibu wa Maria ametudokeza kuwa ni mume wake halali. Huyu hapa pichani kulia, mtazamaji, akiwa anatabasamu kwa furaha za ndoa. Shamra shamra kama zote, mtazamaji. Mchungaji anajipendelea hapo wakati akitarajia kuwa amepata kifaa kipya kabisa. Mwenyewe unaona chombo cheupe iko kinavong'aa.
Sogeza huku. Ehe, hapo ndio. Mwangalie, sio kofi.
Wakati haya yakiendelea ndani ya kanisa, wasijue hili wala lile, Maria yeye akamvuta pembeni askofu wa kanisa hilo John Mzule na kisha kumwambia kuwa mchungaji Julius ni mumewe halali wa ndoa takatifu, hivyo alifika kanisani hapo kwa ajili ya kuiwekea pingamizi ndoa hiyo. Askofu Mzule baada ya kujiridhisha na vielelezo hivyo alimtaka mama huyo kuwa mtulivu na kuiacha ibada iendelee mpaka utakapofika muda wake ataitwa. Maria alitii. Ibada inaendelea, yeye yupo hapa nje mlangoni akiwa makini kufuatilia kinachoendelea.
Sisi kama wanadamu tuna mapungufu. Ili niweze kukamilika ni lazima niwe na mtu ambaye ananisaidia wa kufanana na yeye. Haleluya. Sasa hapa mbele nikimwangalia Stella, nikimwangalia Julius, hakika ni utukufu wa Bwana,
Baada ya muda kidogo ndipo kafika muda ambao Maria alikuwa na usubiri, kisha mambo yakawa hivi.
kwamba kama yuko mtu mwenye sababu ya kuzuia na alete pingamizi la halali kwamba Stella asiolewe na Julius, basi alete pingamizi.
Ukumbi wote ukawa kimya kabisa.
Zile shangwe za nameremeta tena hazikusikika kwa muda, huku nyuso za huzuni na mshtuko ni kama zilitamalaki.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kelele, kelele staki, niko hapa mbele za Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kelele staki. Unampenda Julius mama bwana? Julius, unampenda Miriam?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu aliondoka nyumbani na akatafutwa na mahakama zaidi ya miezi 8 hayupo nyumbani, na ndio maana ndoa ilivunjwa mahakamani kulingana na waraka huu.
Aha.
Samahani.
Tulia, kaa chini. Sasa kwa mujibu wangu mimi natoa idhini yangu. Amen. Kama kiongozi wa kanisa tutairisha hii ndoa na tutachunguza, na mimi nitachunguza kwa kina wale waliofungisha ndoa yako wamechukua hatua gani, na kama kuna mgogoro gharama yake utakuwa ni kubwa. Unaelewa mama? Na kama kuna uchochezi wowote ambao umeupata kwa kishawishi chochote, itakugharimu sana. Na Julius ni hivyo hivyo, kwa sababu kanisa ni chombo cha Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kisa hicho kilimshtua sana bibi harusi mtarajiwa aliyejulikana kwa jina moja tu la Stella, na kujikuta akipata mshtuko wa kiafya, ambapo baadaye taarifa zilisema kuwa alikuwa amelazwa katika hospitali kwa maradhi ambayo hayakubainishwa. Maria Stone alipata ujasiri sasa kuzungumza nasi.
Ndiyo, ni mume wangu na tulikuwa tuna ugomvi wa pale na pale, tukawa tumetengana kidogo. Ila sasa tujafika kokote, nikasikia kwamba leo nafunga ndoa. Mimi nachodai nataka haki yangu tu basi na watoto. Tuna kiwanja, tuna pikipiki na mali za ndani kama kitanda, friji na vyombo.
Askofu Mzule akizungumza na mwandishi wetu baada ndoa hiyo kusitishwa, alisema ndoa ya Kikristo ni ya milele na haiwezi kuvunjwa na mahakama. Ingawa wawili hao wanaweza kutengana kwa sababu za kiusalama, lakini ndoa yao itatenganishwa na kifo pekee. Hivyo vielelezo vya mahakama alivyovitoa mchungaji Julius pale kanisani havikuwa na tija dhidi ya pingamizi la Maria. Hivyo steering wa filamu hii ya kweli mpaka hapa tulipoishia ni Maria Stone. Kila la heri Maria katika hatua zingine za kifamilia na kisheria. Lakini pia kila la heri kwako mchungaji Julius Andrew katika kufuata hatua zingine za kutafuta ufumbuzi wa jambo hili. Tukio hili limechukuliwa na Richard Bukose wa gazeti la Wazi linalotolewa na kampuni ya Global Publishers. Mwandaaji na msomaji ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi. Milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia.
Mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia. Mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu. Mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.